Taarifa ambazo zimetikisa siku hii ya leo ni pamoja na taarifa ambayo inamhusisha balozi au naibu waziri mambo ya nje ambaye hii leo pia ameweza kujiuzuru. Sasa ni sababu gani ambazo zimepelekea ameweza kujiuzuru? Basi mimi nakufahamisha hapa sababu ambazo zimempelekea aweze kujiuzuru kwa siku hii ya leo, ambapo asilimia kubwa yaliyo wengi pia ameweza kuendelea kutoa maoni yao na kutoa maneno ambayo yamekuwa yakiendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, hususan kwenye upande wa wanasiasa ambao wamekuwa wakiona hiki ambacho kimekuwa kikiendelea hapa ni kuhusiana na namna ambavyo kuna mambo mengi ambayo yamekuwa yakiendelea, pengine kutekwa na kadhalika. Kwa hiyo hayo huenda yakawa ni mambo ambayo yamemfanya naibu waziri mambo ya nje aweze kujiuzuru. Sasa basi, ngoja nikupatie habari kamili ambayo inahusisha kuhusiana na namna ambavyo ameweza yeye kujiuzuru. Hasa mbunge wa kuteuliwa Balozi Mbaruku Nasoro Mbaruku amemwandikia barua spika wa bunge Dr. Tulia Ackson ya kujiuzuru nafasi hiyo. Kwa mujibu wa barua hiyo, Balozi Mbaruku amesema sababu ya uamuzi huo ni changamoto za kijamii zinazomkabili. Nikinukuu hapa kupitia barua hiyo ambayo amesema, ninalazimika kuchukua uamuzi wa kujiuzuru ili nipate nafasi ya kushughulikia changamoto hizo, inaeleza sehemu ya taarifa ya bunge kwa umma iliyotolewa Jumapili Julai 21, 2024 ikinukuu barua ya Balozi Mbaruku. Mbaruku, balozi ambaye pia ni naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, aliteuliwa Aprili 2021 kuwa mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sambamba na uteuzi huo katika nafasi hiyo, Rais Samia Hassan siku hiyo hiyo alimteua kuwa naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika ya Mashariki. Akiwa naibu waziri na mbunge wa kuteuliwa, kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM mwaka 2022 ilimteua kuwa katibu wa halmashauri kuu ya chama hicho siasa na uhusiano wa kimataifa. Baadaye wadhifa huo ulirithiwa na Rabia Abdalla Hamidi kutoka mwaka 2023 Oktoba, huku Balozi Mbaruku akiendelea kutumikia nafasi ya ubunge na naibu waziri. Kabla ya nafasi hizo za kisiasa mwaka 2013 hadi 2019, Balozi Mbaruku alitumikia serikali kwa nyadhifa za kidiplomasia akiwa balozi katika nchi ya Falme za Kiarabu. Hatua yake ya kujiuzuru wadhifa huo imemfanya moja kwa moja akose sifa ya kuendelea na nafasi ya naibu waziri ambayo kwa mujibu wa katiba inampasa mbunge kushika nafasi hiyo. Si wa kwanza kujiuzuru. Balozi Mbaruku si mbunge wa kwanza kujiuzuru wadhifa huo, kwani aliwahi kufanya hivyo na alikuwa mbunge wa viti maalum wa CCM Bahati Ndingo Agasti mwaka 2023. Tofauti na mabalozi Mbaruku, Bahati katika barua kwenda kwa Spika Tulia aliandika uamuzi wake ni kutafuta namna nyingine ya kuwatumikia wananchi. Hata hivyo, siku chache baadaye mwanasiasa huyo alikwenda kuwania ubunge wa Mbarali mkoani Mbeya ambako alishinda nafasi ambayo anahudumu hadi hivi sasa. Uamuzi kama huo ulifanya pia na Sheha Faki aliyeshinda ubunge wa Konde Zanzibar Agasti mwaka 2021. Faki alijiuzuru kabla hata hajaapishwa na spika. Katani Katani alitangaza kung'atuka katika kiti cha ubunge wa Tandahimba kwa tiketi ya CUF Februari 2020 ambaye alihamia CCM. Kama ilivyokuwa kwa Katani, Malwa Rioba alijiuzuru ubunge wa Sekretarieti kwa tiketi ya Chadema na akatangaza kuhamia CCM. Uamuzi kama huo ulifanywa na Joseph Mkundi aliyekuwa mbunge wa Ukerewe aliyekacha ubunge kwa tiketi ya Chadema na kuhamia CCM. Lazaro Nyalandu Oktoba 2017 alitangaza kujiuzuru ubunge kwa tiketi ya CCM na baadaye akajiunga na Chadema. Maoni ya wadau yakoje? Mchambuzi wa siasa ya Zanzibar Ali Makame amesema tukio la kuachia ngazi ya Balozi Mbaruku ni la kuungwa katika uwajibikaji serikalini, huku akieleza tangu amfahamu hushika nyadhifa mbalimbali hajawahi kusikia kashfa yoyote. Tangu akiwa ofisa Wizara ya Mambo ya Nje hadi anakuja kuwa balozi. Hakuna taarifa mbaya aliwahi kuifanya, iwe kwenye mitandao au vyombo vya habari. Maamuzi aliyoyafanya ni kutaka kulinda uadili wake. Amesema kuna jambo alilomfika hadi kufikia kuchukua uamuzi huo na bado limekuwa siri kwake, huku akibainisha kwa sasa haliwezi kujulikana, lakini litajulikana hapo baadaye. Amesema ni mapema mno kwa mtu kama Mbaruku kutoa shutuma yoyote zaidi ya kumsifu mazuri aliyokuwa ameyafanya katika utendaji wake wa kazi, na alikuwa mzalendo kweli kweli. Mhadhiri wa sayansi ya siasa wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania AUT, Dr. Revocatus Kabobe amesema uamuzi aliochukua kikatiba hajakosea kama anahisi majukumu alionayo hawezi kuwatumikia kwa wananchi. Ametumia uwajibikaji kuliko kukaa kimya halafu uharibu. Ni busara kukaa pembeni kupisha wengine, ingawa bado hatujajua hasa chanzo cha kufanya hivyo ni kitu gani, kisiasa au vingine. Dr. Kabobe amesema kuelekea katika vipindi cha uchaguzi ujao wataendelea kuona mengi kutokana na joto lake. Kuna wanaohama vyama ili kutimiza malengo yao ya siasa. Hayo ndiyo mambo ambayo yamekuwa yakiendelea, huku asilimia kubwa ya walio wengi wakiendelea kukosoa na kuweza kuwazungumzia baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiendelea kuhama vyama vingine, lakini pia wamekuwa wakiendelea kujiuzuru. Sasa nisome moja kati ya comment za watu ambao wamekuwa wakitoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Mtu wa kwanza anasema historia itamkumbuka daima, sio utamaduni wetu, huyu baba atakuwa ni muungwana sana. Mwingine anasema huyu anafaa kuwa rais, hata tamaa hana na madaraka, kaona kuna mambo hayaendi sawa, unaapisha unaingia mwingine. Wazanzibari kwa kiasi fulani wako lili, sijui mnahamia kwetu kufanya nini. Mwingine akasema one of the best, changamoto za kijamii tu zinasababisha ujiuzuru. Mwingine kaongea kitu sensitive, kaja kusema anatania. Mwingine anasema kuna mambo yanaendelea katika hii nchi ya hovyo sana, watu wastaajabu na wataratibu, hawataki kuchuma dhambi. Mtu mwingine anasema mbunge wa kuteuliwa hana hata jimbo, ni mambo ya riziki tu kupata ulaji, basi changamoto za kijamii anazosema ni zipi? Aache na huo ubunge hewa. Mwingine anasema huyo ana hekima, utu na busara, watu wa aina hii ni wachache sana katika jamii yetu ya Kitanzania. Mwingine anasema huenda akapewa mikataba mibovu, kaona kuliko kuingia kwenye historia chafu, bora nipishe ili wenye lengo lao wafanye hongera kwa matumizi yao ya kiume. Mwingine anasema Wazenji wanajiamini ndio maana wanaburuza Watanganyika. Mwingine akasema kwamba hataki kuwa sehemu ya dhambi ya kuuza mali za nchi. Mwingine anasema ukiwa mtu wa kunyoka na wenzako hayuko sawa, inapaswa wewe kuweza kujiengua mapema, kwa sababu kitachokuta kitakuwa ni tofauti na vile ambavyo ulikuwa umetarajia. Kwa hiyo hayo ni mambo ya baadhi ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea. Mimi naitwa Ezekia Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.